Naam, bwana, tupo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, sehemu ambapo leo panakwenda kucheza mchezo wa kitaifa kati ya Taifa Stars dhidi ya Uganda. Yako ni mwanachama huyu washabiki wa Simba, lakini yeye ni Mtanzania. Tunazungumza naye. Mama, heshima yako.
Asante, habari ya wewe?
Mambo anaenda?
Kabisa.
Bwana, saa hizi ni majira saa 8 au saa 9 tu. Mapema kabisa umefika kwenye uwanja wa Mkapa. Unautazama vipi mchezo wa leo?
Mchezo leo kusema kweli utakuwa ni mgumu kwa sababu wachezaji wote na timu zote zinafahamiana. Sio mara moja, sio mara mbili Uganda kaja hapa kapata matokeo katika uwanja huu. Kwa wasitegemee wa Tanzania mchezo huu ni mwepesi kwao. Ni mchezo wa kutupa karata ya mwisho kufuzu fainali hizi ambazo tunaanza kucheza Ivory Coast 2024. Kwa wachezaji wote tunataka tuwaambie wajipange na wasiingie kwamba kule wamepata matokeo basi na hapo watapata matokeo. Wapambane kama hakuna kitu walichokipata tokea mwanzo.
Lakini wewe kwa jicho lako la tatu ukiutazama huu mchezo, kuna ushindi leo kwa timu yetu ya taifa?
Ushindi dua. Ushindi dua. Dakika 90 ndizo waga zinaamua mshindi nani, nani anatoka na nini. Mshindi wetu sisi wa leo, kwanza mimi superstar wangu wa leo ni kocha. Kanipangia nani, kanipangia nini na anataka nini. Huyo ndo mchezaji wangu namba moja. Kinachofuata naangalia waliopangwa wananipa nini. Je, kocha anatoa kile, yani anapewa kile ambacho alichoomba apewe? Basi. Kama kocha alichokiomba na alichokifia kwamba kile kipatikane na kikapatikana, ushindi upo mashallah, ushindi.
Kwa mchezo ambao Taifa Stars wamecheza, mchezo wa kwanza kule Misri, kipi ambacho kilikufurahisha?
Bwana Mzamiru bwana.
Mzamiru Yasin Selemba.
Mzamiru bwana, Mzamiru bwana. Aucho alipumulia mipira siku hiyo. Aucho yule bwana anaitwa Mzamiru, yule sio kiungo fundi, yule ni kiungo fundi. Mzamiru, Mudathiri bwana walifanya kazi kubwa sana pale katikati. Ni wachezaji ambao yani katika taifa sasa hivi yani tunategemea mambo makubwa kutoka kwao kama faida ya nchi na faida ya mama. Wale ni watoto wa mama. Ndio maana mama anawalinda na anawalea. Bwana mchezo uliopita kule kabisa, superstar wangu kwanza ni Mzamiru. Wa pili Mudathiri. Mimi ni Simba, lakini watatu Jobu na Baka. Kwanza siku ile man of the match Baka. Baka aliupiga mwingi. Yaani aliupiga mpaka ukamwagika.
Kwa mara ya kwanza kwenye kikosi cha timu ya taifa Baka anafanya makubwa.
Baka na kafanya makubwa. Yaani kafanya makubwa ambato yani hata kama angesema aje sijui aje Haaland pale asingefunga kwa yule bwana mdogo. Kwa asilewe sifa. Asilewe sifa katika utaifa, tuweke utaifa na afanye kazi atakayotumwa na anayotumwa pekee.
Sawa, leo Taifa Stars inacheza, lakini kikosi chako cha Simba kimesafiri kuwafuata Raja Casablanca. Unatazama vipi mchezo wa marudiano? Kuna ushindi wowote kwa Simba?
Ushindi muhimu, ushindi muhimu sababu kwanza sisi tumeshapita na mchezo tunaoenda kucheza kule tunaochukulia kama yani mchezo wa kujiandaa na wapinzani wanaokuja, sababu sasa Simba lazima kashingia robo finali. Kwa mchezo hautokuwa na pressure. Ila kocha ataingia kama ni mazoezi ya mchezo unaofuata. Nani tutapanga naye robo finali? Ataangalia wachezaji gani atakao watumia robo finali. Kwa mchezo ule utakuwa ni mchezo wa kila mchezaji kumshawishi kocha sasa. Robertinho, bwana Mgunda, Pepu, mimi bwana mchezo huu bwana na ofa hiki na hiki. Kwa kule kwanza naomba kikosi kwanza kipangwe vizuri, magoli yasiwe mengi. Na imani kule magoli yaweza kwa sababu Raja wana pressure, Simba na itakuwa ni mchezo wa burudani. Kwa hata sare sisi kwetu okay.
Kikosi chako cha Simba unavyokiona, tunaiona wapi? Nusu finali ama finali ama ndio robo pale pale mwisho?
Bwana mpira bwana huwezi ukauongea kabla haujachezwa. Mpira kama mpira uchezwe ndo uongee. Lakini kwa kikosi jinsi kilivyo lolote linaweza likatokea. Lila kwa sisi ndio na Simba tunaiona nusu. Tukishafika nusu sasa ndio tutajua tunapanga, lakini kwenye robo sisi hata tupangwa na Tunisi, tupangwe na Mamelodi, hamna mtu wa kutusumbua, na mpira wa kawaida mno. Ni mipango tu na mbinu. Ukiangalia pale Al Ahly kala 5, Al Hilal kaenda pale kala moja, wana nini labda? Hamna cha kamna kitu. Na kwa kocha jinsi ninavyomuona kocha wangu Robertinho, bwana Kamgulusunta bwana yule ana mambo makubwa bwana.
Mzee kushangilia.
Unajua bwana yule ni, yani yule ni mshabiki mwenzetu yule kwanza. Yule sio kocha.
Kocha mshabiki.
Kocha pale ni Mgunda. Yule pale ni mshabiki mwenzetu yule. Yaani ni mtu ambaye anakupa vitu kwa wakati unaotaka kitu. Ndio mtu anayetoa kitu. Si mwanabidi bwana. Kwa sababu kuna mpira wa sayansi na mpira wa sanaa.
Nimekuelewa. Ule ni mpira wa sanaa.
Ule ni mpira wa sayansi ya mpira. Ila wenzetu wanakupa mpira wa sanaa ya mpira.
Wenzenu kina nani?
Wenzetu wanasema wenyewe kina nani, akina Kulwa. Mimi bwana nimezaa mwanangu mpaka navunja ungo ndio wenyewe wanaingia robo finali.
Wale watu wale ndio wanakupa sanaa ya mpira, una mambo mengi, wanakamatia ufundi na nini.
Kwa maana Yanga kuingia robo finali, wewe kama mbona kama hujapenda hiyo?
Simba inakupa sayansi ya mpira. Kitaifa kwanza naipa pongezi kwanza. Tumefikia kiasi fulani, Kongo tumewapiga chini. Sawa? Kamerun tunaenda tunawapiga chini. Na msimu ujao kama Mungu akijalia hata timu sita zinaweza zikaingia. Kwa timu hizi mbili kubwa kuingia kwa wakati mmoja ni jambo kubwa. Sasa tunataka tuangalie tumeingia, kila mmoja anaenda anafanya nini? Kuna mwenyeji na kuna mgeni. Wanakuambia kutangulia sio kufika. Umetangulia lakini atafika mwingine. Kwa hiyo Yanga alitangulia, Simba robo kacheza nyingi sana, sio mgeni wa kucheza hizi mechi. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga anaingia kwa mgongo wa Simba. Hakuna timu ambayo inaweza kwenda robo usichezee tano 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 baba, hamsa hamsa lazima.
Ahmed Ally anasema Simba ikitoboa kwenye robo huko nusu, anayekuja yeyote yule wewe wanamtaka. Wewe Mamelodi unasemaje?
Mamelodi tena babu, mimi na kisasi nao au watu hao. Haiwezekani robo mbili Kaizer Chiefs tupoteze kwao, Orlando kwao. Baba, yaani hiyo haiwezekani. Ujanja kwenda tu. Yaani ukirudi wewe ushakuwa mwenyeji. Mamelodi mimi aniambi kitu. Tena namtaka huyo huyo. Kwa mpira baba yule wa chama, yule mtoto. Kwa mpira wa Sako na Liko, Sako wa Senegal. We. Jitulize mdogo wangu.
Shukrani sana.
Asante.
Semaje akirudi Yanga Faisal anaweza akakaa benchi?
Kwanza nataka nikuulize, wewe si mwandishi? Tokea kaondoka Faisal Yanga imefungwa.
Hajafungwa.
Aya?
Hajafungwa.
Ah, basi kumbe jibu nalo wewe.
Pointi yako ndio niambie, pengo la Faisal halijaonekana bado.
Na maana nimekuuliza wewe, tokea kaondoka Faisal Yanga imefungwa.
Lakini mbona kocha anasema bado anamhitaji Faisal? Kocha ashai kuongea hiyo kauli na namba yake ipo.
Aliongea lini hiyo kauli?
Hujasikia Nabi anaongea hiyo kauli?
Mimi sijawahi kusikia hiyo kauli hiyo. Ndio kwanza nakusikia wewe. Unajua mchezaji alivyo. Mchezaji tuseme yani ni kama mwanamke, situmie lugha chafu inakuwa sio mzuri sana. Yaani ina maana yeye anadai maslahi Yanga, si ndio? Ina maana unavyodai maslahi, wewe unavyoenda kufanya kazi, hata wewe unafanya kazi hapa. Si kuna mkataba unaingia. Si unapewa mkataba unaosoma. Ina maana mpaka unasaini mkataba si unakuwa umeuelewa. Huwezi kukurupuka tu kusaini kitu ambacho wewe ukijui. Kwa hiyo alitakiwa asubiri mkataba wake uishe, afu ndo adai maslahi ambayo yeye anataka. Kwa hata watu waliomshauri kidogo akili zao haziko vizuri sana.
Sawa, hakuna leo unaona goli ngapi? Stars dhidi ya Uganda the Crane.
Timu yetu bwana itabiriki. Tunaweza tukafunga Uganda hapa, akaja hapa akatuweka akaondoka zao.
Lakini kwa kiwango kilichocheza juzi unashindwa kutathmini matokeo ya leo?
Siwezi. Mimi timu yetu, yani timu yetu haieleweki. Yaani timu yetu kichwa cha mwandazimu. Yaani sasa hivi unaweza ukashinda, kesho ukaja ukafungwa hapa hapa nyumbani.
Mchezo uliopita nani ambaye alikukosha kwenye mchezo wote? Nani ambaye alikukosha sana?
Mimi katika wachezaji walionikosha pale Baka.
Baka. Sababu Yanga?
Hamna. Wewe unamuonaje yule bwana mdogo? Akili nyingi. Akili nyingi.